Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi chetu, tuendelee kujifunza neno la Mungu. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya ushirika na Roho Mtakatifu. Tulikuwa na somo ambayo tumeendelea nalo, tulikuwa tunaongelea Ukristo na ushirika na Roho Mtakatifu. Haleluya. Jambo la msingi na muhimu kujua, ukiwa kama Mkristo unahitaji kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kwa maana ushirika huu ndo kazi pekee Yesu alikuja kuifanya ya kurejesha mtu kwenye mahusiano mazuri na Mungu ambayo yalikuwa yameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka bustani ya Edeni, watu walikuwa na ushirika na Mungu, lakini walipokosea walifukuzwa kwenye bustani ya Eden. Lakini sio tu hivyo, walipoteza mahusiano na Mungu, walipoteza ushirika wao mzuri na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo matokeo ya kupoteza ule ushirika ni matokeo kwenye maisha yao ya kukosa nguvu za Roho Mtakatifu, maelekezo ya Roho Mtakatifu, hekima na maarifa aliyonayo Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini Yesu alipokufa msalabani alirudisha yale mahusiano ya mtu na Mungu, ushirika wa mtu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamani kuendelea kujifunza kujua nini ambacho unatakiwa kukifanya kitakachoendelea kudumisha huo ushirika wako na Roho Mtakatifu, na nini ambacho unatakiwa usikifanye kitakacho ili kuzuia kuondoa ule ushirika na Roho Mtakatifu. Haleluya. Nataka tukajifunze mambo muhimu yatakayokuwezesha kuutunza na kuulinda uwepo wa Mungu ambao Mungu anauachilia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la msingi, yapo mambo kadhaa ambayo tutayaongelea leo, lakini yapo mambo kadhaa ambayo nataka tukayaangalie kwenye Biblia, alafu nitakuelezea kile ambacho Biblia inatuelekeza tufanye. Haleluya. Tutasoma kwenye Waefeso sura ya 4, tutaanzia ule mstari wa 29. Kuna vitu nataka tuviangalie pale. Anasema neno lolote lililoovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wale wanaosikia. Haleluya. Jambo moja ambalo litakusaidia wewe kutunza uwepo wa Mungu kila siku kwenye maisha yako, ushirika wako na Roho Mtakatifu, ni kuangalia au kuchungana sana na aina ya maneno utakayokuwa unayaongea. Haleluya. Kuna mwingine kosa lake tu ni maneno yake, wala hata sio kwamba ni uzinzi, alishashinda wala hivyo hafanyi, lakini maneno yake tu yanamfarakanisha yeye na neema ya Mungu, yanamuondoa kwenye ushirika wake mzuri na Roho Mtakatifu. Kuna maneno ambayo ukiyaongea tu unaanza kusikia Roho Mtakatifu anakuletea hukumu ndani yako. Badilisha hayo maneno yanayozuia kuwa na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Lakini jambo lingine ambalo nitakuwa kuliangalia na tunalipata kwenye ule mstari wa 30 wa Efeso 4 mstari wa 30, anasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Mstari wa 31 kuna kitu anakiongeza msingi, anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Haleluya. Anasema uchungu wote na ghadhabu. Anapoongelea uchungu anamaanisha usiwe mtu wa kutunza mambo moyoni. Usiwe mtu wa kushikilia mambo moyoni. Ukiwa ni mtu wa kuyasukuma, kutokuyaruhusu yakae moyoni mwako, itakusaidia kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu mahali ambapo pana makunyanzi moyoni, moyo ambao una hasira, una chuki, unawakasirikia watu, waga huwezi kutunza uwepo wa Mungu. Lakini pia inakuwa ni rahisi kupoteza nguvu za Mungu, lakini pia ni mlango wa kuruhusu mashambulizi ya adui kwenye maisha yako. Unaposhindwa kudhibiti moyo wako, ukaanza kutunza huko maumivu na machungu yale watu wanayokukera, wanayokukosea, ukayahifadhi moyoni, yote yakikaa kule ndani yanashindwa yanakusababisha wewe ushindwe kuwa na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Na unapokuwa unashindwa kuwa na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu, unapoteza nguvu za Mungu ambazo Roho Mtakatifu anakupatia, unapoteza neema ya kudumu kwenye maarifa ya kimungu ambayo imekusudiwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la msingi sana kama unataka kuendelea vizuri kwenye mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, kudumu kwenye ushirika na Roho Mtakatifu, chunga, ondoa aina ya maumivu na machungu yasikae ndani ya moyo wako. Kama kuna watu wamekukosea, kuwa mwepesi wa kusamehe, kuwa mwepesi wa kusahau. Haleluya. Kuwa mwepesi wa kusamehe, kusahau yale ambayo watu wanakutendea. Itakusaidia kulinda afya yako, sio tu afya yako ya kimwili, itakusaidia pia kulinda Uhusiano wako mzuri na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kutunza sana machungu ndani ya moyo, kuwashikilia watu ndani ya moyo kunaleta madhara kwenye pande mbili za maisha yako, kunaleta madhara kwenye mwili wako, lakini pia kunaleta hasara, umenisikia, kwenye ushirika wako mzuri na Mungu. Inaharibu mambo yako ya kiroho, lakini pia inaharibu namna ya wewe kushirikiana na watu wengine, kwa maana utakuwa ni mtu wa hasira kila saa, utashindwa kushirikiana, hata kuna jambo jema la kusaidia utalipokea tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kujua hilo, litakusaidia. Roho Mtakatifu apendi machungu, apendi mtu mwenye mahasira hasira, apendi uishi kwenye namna fulani ambayo ni ya kuwakasirikia na kuwashikilia watu moyoni, mtu ambaye usamehe. Roho Mtakatifu ni vitu ambavyo hapendi kuviona ndani ya moyo wako. Ukiwa na hizi hali zinaondoa uwepo wa Mungu, unaondoka kwako. Kuwa mwepesi wa kusamehe na kusahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu hajakuomba msamaha, amekukosea mara ngapi, kuwa mwepesi wa kusamehe, ni afya ya roho yako na mwili wako mwenyewe. Haleluya. Anasema na ghadhabu na hasira na kelele. Usiwe ni mtu wa kukasirishwa na kila mtu. Ni kweli watu watakuuza, watakukasirisha, lakini usikubali hasira ikachukua nafasi ikakuamulia wewe cha kufanya. Biblia ukisoma kwenye ule mstari wa 26 wa Efeso hii, mstari wa 26 wa Efeso 4, anasema mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Anasema muwe na hasira, anamaanisha kuna mambo yatatokea, utahitaji kuyakemea, utahitaji kuambia watu jambo ambalo si sawa. Haleluya. Anasema muwe na hasira lakini msifanyaje? Chunga hilo. Anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Kuna mtu akikasirika lazima atukane. Kuna mtu akikasirika lazima aongee paka maneno ambayo hakutakiwa kuongea, ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anamzuia asiongee. Unaweza ukakasirika na Roho bado ukawa na uwezo wa kumsikiliza Roho Mtakatifu akakuelekeza cha kufanya. Ukiwa unakasirika unapoteza control paka unamkosea Mungu. Fuatilia hiyo hasira yako, anza kuomba Mungu akusaidie uishinde. Usiwe na hasira ikakupelekea kukosea. Haleluya. Anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Kwamba ikitokea mtu amefanya jambo baya, uwe na uwezo wa kukemea, lakini wakati huo ile hasira ya kukemea yale mambo ambayo yanaendelea si mazuri, wakati huo huo uwe na uwezo wa kujidhibiti, usivuke mipaka ukaanza kukosea au kutukana au ukafanya jambo ambalo litakusababishia kuvunja sheria au kuwakosea au kuwajeruhi watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kamata hayo hapo yatakusaidia. Anasema wala kelele, matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Makelele yote, yani kwamba ikitokea jambo ni mtu wa kupanic, utaongea, utashout sauti ya juu, kiasi kwamba paka watu watajiuliza, huyu mtu amekuaje? Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu apendagi hivyo vitu. Vitakusaidia kuwa na ushirika mzuri na yeye, na kila siku utayaona mahusiano yako wewe na Mungu yakiimarika siku kwa siku, na utaenda viwango vingine vya juu. Anasema kwenye mstari wa 32, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Wafadhili maana yake uwe mwepesi wa kuwasaidia watu kwenye mazingira ambayo wanakwama, maeneo yote, ikiwa ni ushauri, ikiwa ni chakula, chochote kile ambacho upande unahisi kinaweza kikamfaa mtu, msaidie, mfadhili afike mahali ambapo ameshindwa au amekwama, msaidie kujikwamua toka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iweni wafadhili ninyi kwa nyinyi, wenye huruma. Usiwe unawaangalia watu wako kwenye matatizo na una uwezo wa kumsaidia huyo mtu na ukamwacha. Msaidie mtu mwingine anapokwama, msaidie kwa mawazo, msaidie kumwombea, lakini pia mwezeshe, wezesha maisha yake. Msaidie mtu ajikwamue toka mahali. Usiangalie mtu ambaye yuko mahali pamoja na una uwezo wa kumsaidia akatoka hapo akaenda hatua nyingine, na wewe una uwezo wa kumsaidia ukakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu atakuwa amekupa neema aliyokupatia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu amekupa neema, umeelewa, una imani ndani yako, una uwezo wa kuomba mtu mwingine akapona, akaondoka kwenye kifungo, fanya hivyo kwa moyo mweupe na Mungu atazidi kukuinua, kwa maana mkono unaotoa ndio unaopokea. Hautoi tu pesa, hata maombi yako unapoomba mtu afunguliwe, tayari umetoa nguvu, umetoa muda wako kumsaidia yule mtu. Unaruhusu mlango wako ufunguke wa kuingiza kitu kipya ambacho Mungu anacho kwa ajili yako. Anasema mkasameheane kama na Mungu alivyowasamehe, mkasameane. Yani uwe mwepesi wa kuwasamehe watu kama tulivyotangulia kusema, Usiwashikilie. Lakini jambo la msingi ambalo litakusaidia kwenye haya yote, anasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Fanya hayo yote kwa kutokuruhusu Roho Mtakatifu ahuzunike ndani yako. Unapoweza kufanya haya kutokuruhusu Roho Mtakatifu ahuzunike ndani yako, wewe unakuwa ni rafiki yake, na nguvu zake alizonazo zinakuwa ni kwa ajili yako, maarifa na hekima alionayo itakuwa ni kwa ajili yako, na maeneo yote ya maisha yako atakuwa ni mwepesi kukupa taarifa na kukusaidia, kwa maana umekuwa ni rafiki yake. Mungu akubariki wakati unaendelea kuyafuatilia na kuyaondoa yale yote ambayo nimekuelekeza yanayovunja mahusiano yako na Mungu. Mungu akakuinue katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Amen.